Mungu kwa ajili ya jambo hili pia. Nimeamua kufanya tamasha hili la kusifu na kuabudu kwanza kwa ajili ya sapota
Mpendwa, usilie tena, Bwana amekukumbuka. Usilie tena, usilie tena wewe, tena, usilie tena, Bwana amekukumbuka. Usilie tena ndugu yangu, usilie tena, tena, usilie tena, Bwana amekukumbuka. Futa machozi yako, nyamaza, futa machozi yako, tulia, futa machozi yako baba, nyamaza kimya, futa machozi yako, tulia, usilie rafiki, Bwana amekukumbuka.
hiki, na wakati mwingine nilifikiri nikasema huenda ikawa pia ni waimbaji tunakosea, lakini bado hata sijapata jibu kwamba kosa liko kwa waimbaji au ni kwa wachungaji wameona hawa watu hata tusihangaike kuwaita, sijajua shida nini.
Endelea.
Ila kinachopaswa kwa kweli, tunatamani sana wachungaji waoneshe ushirikiano kwetu. Mara nyingi wanasemaga kwamba samaki mmoja akioza ni wote wameoza, lakini mimi nasema sio, maana huende kawa ni mwimbaji mmoja amemkwaza au mwimbaji mmoja tabia zake hazikuwa njema. Sasa wamechanganywa, mtu akaamua kuchukia waimbaji wote kwamba hii ndio tabia za waimbaji binafsi, lakini kumbe si wote wako hivyo. Ndani ya hao wapo wazuri sana, ni huyo mmoja tu inawezekana kaharibu au wawili, lakini katika hao wawili kuna watu 98 ni wazuri sana ambao na wanatumika na wanafanya kazi, wanafanya vizuri zaidi.
Kwa upande
Kwa upande wa serikali, kwa kweli watuangalie kwa jicho la pili, maana bado yani kwa kweli bado ni kama tunafanya kazi, yani ukisema kwamba hii kazi inalipa, tunasema inalipa kwa sababu tunamtumikia Mungu, tukijua kwamba, maana Biblia inasema kwamba mimi ni mtumishi nisiye na faida, ninajua ninatenda yale nipasayo kutenda. Kwa hiyo hilo ndo linalofanya kwamba nitende. Lakini saa zingine ukiangalia upande wa pili kwamba ninapata nini, maana unaweza ukarekodi kwa hela ndefu, ukafanya video saa zingine kwa hela ndefu, lakini unakuta kipato ndogo. Kwa sababu kwa kweli ndoto zangu nategemea, natamani kuwa mwimbaji mkubwa zaidi sana wa kimataifa, na naomba Mungu hivyo.
ndoto zako ni zipi? Kama kuna mtu anasema.
Ninawaambia kwamba wasikate tamaa. Safari wameianza na inawapasa wamalize. Yaani wasikate tamaa. Kwanza taji yetu imeandaliwa mbinguni. Hiyo ni kwanza. Akijua kwamba mimi taji yangu imeandaliwa mbinguni, ijapokuwa nitateseka, nitapita katika magumu, au nitaumia, au nitabezwa. Saa zingine kweli hata kama uthamani wako hutaonekana, lakini tujue kwamba taji yetu iko mbinguni inaandaliwa. Kwa hiyo mtu apalilie taji yake.
Jina langu naitwa Elias Molel, naishi hapa Gallapo. Mimi binafsi nimependa sana kuwa karibu na binti kwa ushauri kwa undani zaidi, kwa sababu anaimba tena kwa gharama ambao hulipi, unategemea tu ulipwe na Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuwa mshauri wake wa karibu sana.
Mpendwa, usilie tena, Bwana amekukumbuka. Usilie tena, usilie tena wewe, tena, usilie tena, Bwana amekukumbuka. Usilie tena ndugu yangu, usilie tena, tena, usilie tena, Bwana amekukumbuka. Futa machozi yako, nyamaza, futa machozi yako, tulia, futa machozi yako baba, nyamaza kimya, futa machozi yako, tulia, usilie rafiki, Bwana amekukumbuka. Usilie tena, usilie tena, tena, usilie tena, Bwana amekukumbuka. Usilie tena, usilie tena, usilie wewe tena, usilie tena, Bwana amekukumbuka. Haya, tumalizie sasa wote. Tumalizie wote na nani? Tumalizie.
Twende.